59 yasema dini maana yake njia. Fuateni maelekezo ya dini ya kweli, nayo ni Yesu.
Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Bwana Yesu alisema, mimi ni njia, naenda kwa Baba yangu kuandaa makao. Mkini amini mbatizwe katika maji mengi. Sio wote wasemao Bwana, Bwana watakao kwenda juu mbinguni, ni wale washikao amri zangu nilizozitimiliza. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee. Hakuna njia nyingine ya kweli kwenda mbinguni, ubishe au upinge, ni Yesu pekee.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye ni wa kwanza na wa mwisho, umetukusanya mahali hapa kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake ili utufundishe. Tunakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo. Tunakiri ya kwamba ni wadhaifu na ni wadhambi, tumepungua. Tunakuomba kwa muda huu tu, gusa mioyo yetu na ukapate kutuvuta kwako. Niondoe nisionekane mimi, bali wewe ee Yesu Kristo ukapate kuonekana wewe milele. Ndio ombi ambalo tunalileta kwako kupitia jina lako ee Yesu. Amina. Tuna somo letu ambalo linasema ukweli ni upi katika karne hii ya 21 ambayo imejazwa na mambo mengi, imejazwa na vitu vingi, imejazwa na teknolojia mbalimbali, kiasi cha kwamba watu wengi ambao wanaishi katika kizazi hiki wana maswali ya kwamba ukweli ni upi, haswa pale ambapo wanaposhuhudia migongano ya wale ambao wanatumia kitabu kimoja lakini wanakinzana. Hapo ndipo ambapo wengine wanafika hatua ya kukata tamaa na kusema ya kwamba niache. Mtu mmoja akaniambia, nimeamua binafsi Ya kwamba kanisa langu ni chumba changu, kwa hiyo siendi popote kwa sababu mambo yananichanganya. Na wapo wengi maelfu kwa mamilioni ambao wamefika katika kiasi hicho. Ukweli ni upi? Kitabu kile cha Yohana 17:17 anasema ya kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo ukweli. Kwa hiyo katika hilo neno ndipo ambapo mwanadamu anapotakaswa. Mithali 30 mstari wa 5 hadi mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Kama ni neno la Mungu na linakuja kwako, limehakikishwa. Na aliyelihakikisha ni huyo huyo aliyelitoa. Ni nani kama si Mungu mwenyewe? Kwa hiyo kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo. Katika ulimwengu ambao wakati mwingine unatumia akili za kibinadamu katika neno la Mungu, Mungu anaonya usiongeze tena wala usipunguze. Wapo wengine ni viongozi wa dini, kwa sababu wana madaraka makubwa, wanajaribu hata kufanya modifications katika neno la Mungu, wanajaribu hata kuondoa vitu fulani kwa akili zao wao wenyewe, na kwa sababu akili zao zimepungua, hivyo wanaendelea kupotea. Leo tuna somo ambalo linasema mahakama hii, mahakama hii. Duniani ambapo tunaishi zipo mahakama mbalimbali, mahakama za kimataifa. Hakuna taifa lisilokuwa na mahakama, na hiyo ni kwa sababu tu wanataka kuendesha mambo kisheria. Pale sheria inapovunjwa, mahakama inaingia kazini ili iweze kutenda haki ya kwamba ni yupi anayestahili hichi na ni yupi ambaye anastahili hichi. Mwaka 1950 Machi tarehe 28, mahakama ya Uingereza ilimhukumu George Kelly kunyongwa hadi kufa kwa sababu ya makosa ya mauaji. Na hivyo George Kelly akapandishwa katika kizimba cha kunyongea, akahukumiwa kwa makosa ya mauaji. Na kadri tutakavyoendelea kuona, wanadamu hao hao walioweka sheria hizo zinapovunjwa huwa wanasimama imara kuzisimamia. Wanadamu hao hao. Kwa hiyo George Kelly akapandishwa katika kizimba cha kunyongea akiwa anajiona kiukweli, ukweli alikuwa anaujua moyoni mwake ya kwamba nimeua kweli au sijaua. Na kwa namna hiyo hukumu ikapitishwa katika ule mwaka wa 1950. George Kelly akanyongwa mpaka kufa. Na hii ni kwa sababu tu ya kwamba waendesha mashtaka katika ile mahakama wameshatoa hukumu ya kwamba anyongwe, akanyongwa. Hiyo ni mwaka 1950. Uhai wa George Kelly ukatoka, watu wakiwa wanaona, familia ikiwa inashuhudia, na hata yeye mwenyewe akiwa anashuhudia. Lakini Juni 10 mwaka 2013 walipofanya review ya kesi wakagundua ya kwamba George Kelly hakuua, alihukumiwa kimakosa. Hakuua. Na walipofanya utafiti wakagundua ya kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa ameua halisi alipokuja mahakamani akasema mimi nimeua, wale waendesha mashtaka wakanyamaza, wakaweka mfukoni kwa sababu tu yao zao binafsi walizo nazo, wakamuua George Kelly. Na hivyo mahakama za dunia wakati mwingine zinaweza kutenda haki, lakini wakati mwingine ni lazima tukubali ya kwamba zinaweza zisitende haki. Wapo wengi ambao wapo magerezani kwa makosa ya kusingiziwa. Wapo wengi kama huyu amepoteza uhai wake kwa kosa ambalo sio lake. Lakini sasa sikiliza, ipo mahakama moja ambayo hiyo haikosei, Ni mahakama ya milele na hakimu wake ni Mungu mwenyewe. Yeye hakosei, yeye hafichi kesi, yeye hanunuliki, yeye anasimamia haki. Wakati mahakama za duniani zinaweza zikapindisha ukweli, lakini mahakama hii ya kimbingu haiwezi kupindisha ukweli. Ndio maana kile kitabu cha Matendo 17 mstari wa 31 unasema, kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu kwa haki. Kwa maana huyo Mungu ambaye amekuumba wewe na ameniumba mimi, ameweka siku. Hiyo siku huijui, lakini hata mimi siifahamu. Lakini Biblia inatufunulia katika kweli hii ya kwamba ipo siku ambayo ameiweka atawahukumu walimwengu. Wewe ni wa ulimwengu na mimi ni wa ulimwengu. Uwe Muislamu, uwe Mkatoliki, uwe Msabato, uwe Mbudha, uwe Mpagani, uwe Mbudha, uwe nani, hata uwe nani, utasimama katika mahakama hii, kwa sababu ni mahakama ya ulimwengu na kila mtu atasimama katika mahakama hii. Kile kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10 unasema ya kwamba kwa maana imetupasa sisi sote, sio mtu fulani tu, sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili. Kwa maana imetupasa sisi sote, ikiwa ni mchungaji, ikiwa wewe ni nani, hata uwe una cheo kikubwa namna gani, hata kama uwe ni rais, nataka nikuambie utasimama katika mahakama hii. Hata kama uwe ni injinia mkubwa kiasi gani, utasimama katika mahakama hii. Ndio maana kile hicho kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10 unasema ya kwamba kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Tena hapa ni cha Kristo mwenyewe. Anaendelea kusema ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya, kwamba ni mema au ni mabaya, utapokea mshahara katika mahakama hiyo. Na ni mahakama ya ulimwengu, viumbe vyote vitasimama katika mahakama hiyo. Uwe mfupi utasimama, uwe Mwarabu utasimama, uwe Mwafrika utasimama. Kwa hiyo katika maisha yako ukiwa kama kijana, hichi kitu kiweke katika akili yako ya kwamba siku moja nitasimama katika mahakama. Mahakama za ulimwengu sijawahi kusimama, lakini mahakama hii nitasimama. Hata kama hujawahi kusimama katika mahakama za kiulimwengu, mahakama hii ni ya ulimwengu, lakini ni ya ulimwengu mzima, na kila mwanadamu atasimama. Mahakama hii mandhari yake inachorwa katika Danieli 7 mstari wa 9 na kuendelea. Tusome pale. Biblia inasema ya kwamba nikatazama, huyu ni nabii Danieli alipokuwa akifunuliwa juu ya siri ya mahakama ile, anasema ya kwamba nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufi safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mstari wa 10, mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Huyu ni Mungu wa mbinguni. Nabii Danieli anaonyeshwa juu ya mandhari hii. Kwanza tunamuona Mungu Baba, nafsi ya kwanza ya uungu, ikiwa katika kile kiti ambacho ni kiti cha rehema, lakini tunaona malaika elfu, 10,000 mara 10,000 wakijumuika katika mahakama ile. Lakini tukiendelea Danieli 7 ule mstari wa 13 anasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja. Akaja. Huyu ni nani? Ni Yesu Kristo, ndiye aliye mfano wa mwanadamu. Nilikwisha kukuambia alivaa ubinadamu, alivaa mwili wa binadamu kabisa. Kwa hiyo katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, yule ambaye tumesoma habari zake, ya kwamba akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Ni kusema ya Malaika. Lakini pia tunamuona Yesu Kristo akiingia katika ile mahakama. Nini kikatokea? Danieli 7 mstari wa 10, hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Kwa hiyo kuna vitabu, si vitabu kwa ajili ya kumsaidia Mungu kutunza kumbukumbu, kwa sababu yeye hasahau. Ni kwa ajili yako wewe na mimi ambaye tayari tuna udhaifu, huwa tunasahau yale ambayo tunayatenda, wakati mwingine tunayasahau yale ambayo tunayanena, wakati mwingine tunasahau. Kwa hiyo hata kama tuwe bilioni 11, bilioni 7, bilioni ngapi, kuna vitabu kwa ajili ya kila mmoja wetu, navyo vinaandika historia yako, na kadri tutakavyoendelea kuona tutaweza kuona. Hebu sikiliza nukuu hii, inatoka katika kile kitabu cha Unfolding Daniel's Prophecy, ukurasa wa 98 hadi 100. Anasema ni jambo la kutisha jinsi gani siku baada ya siku kupita kuelekea umilele, kama siku ya leo ilivyokwisha kupita, siku ya Ijumaa ilivyokwisha kupita. Anasema ya kwamba siku baada ya siku kupita kuelekea umilele, ikiwa na kumbukumbu katika vitabu vya mbinguni, maneno yakisha semwa na matendo yakisha tendwa hayawezi kukumbukwa. Lakini malaika, sasa sikiliza, wanaokusanya hizo kumbukumbu ni malaika watakatifu. Hawapambi maisha yako wala hawawezi kuandika kitu cha uongo. Wanaandika exactly kile ambacho kinatokea katika maisha yako. Lakini malaika wameandika yote, mema na mabaya wameandika. Kwa hiyo ukitembea barabarani ukiwaza, nao wanaandika. Ukiwa chumbani kwako ukiongea, wanaandika. Ukiwa katika darasa lako wanaandika. Wako pamoja na wewe, na hata hapa wapo hapo ulipo wakikuchunguza. Anaendelea kusema ya kwamba matendo yetu, maneno yetu, hata hisia zetu za sirini, hata hisia zile za ndani kabisa ambazo mwanadamu mwingine anaweza asizione, wao wanaziona. Wamekabidhiwa huo uwezo wa kutazama hata hisia zetu za ndani. Anasema hukumu itachunguzwa kwa makini sana, namna tulivyotumia talanta zetu. Kwa hiyo hata katika hukumu historia yetu itafunuliwa, yale yote ambayo tumeyafanya yatawekwa wazi. Talanta uliopewa ya uimbaji, talanta uliopewa nzuri kabisa, iwe ni ya kuhubiri, itachunguzwa kwa umakini. Talanta uliopewa nzuri ya uongozi itachunguzwa kwa umakini. Na malaika hawa hawapambi maisha yako, hawawezi kuwa wapelelezi wakasingizia uongo kama wale wapelelezi walivyofanya kwa George Kelly. Walisingizia mambo mengine ya uongo na George Kelly akapoteza maisha yake. Lakini kwako wewe hawa ni watakatifu, hawanunuliki. Katika kile kitabu cha Mhubiri 12 mstari ule wa 14 anasema ya kwamba kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, kila kazi pamoja na kila neno la siri. Wakati mwingine huwa tunaongea sana, lakini kama ukijua ya kwamba kadri unavyoongea maneno yako yanahifadhiwa. Anaendelea kusema likiwa jema au likiwa baya, neno likiwa jema au likiwa baya, linawekwa katika kumbukumbu. Kwa hiyo ukiishi kama kijana, ukiishi ukiwa na uhai, ukiishi ukiwa unasikia sauti hii, jua ya kwamba siku moja, siku moja yale unayoyafanya, yale unayoyatenda yatawekwa wazi mbele zako, na yatawekwa wazi kiasi cha kwamba hutaweza kuyakataa, hutaweza kuyakataa. Warumi 14 mstari wa 12 anasema basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu, awe rais, awe waziri, awe injinia, awe daktari, awe mwanafunzi, awe nani, atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kama una hekima, kama una hekima utajua namna ya kusimama, namna ambavyo unapaswa kuyaangalia maandiko hayo. Hukumu ina vipengele vitatu.
Kwanza ni upelelezi, wanapeleleza maisha yako. Lakini pili, uendeshaji wa mashtaka, na tatu, utekelezaji wa hukumu. Hata mahakama za dunia zinatumia formula hiyo ya kwamba upelelezi ndio ambao unaleta information zote za mwanadamu. Kwa hiyo malaika ambao wanatembea na sisi wanakusanya taarifa zetu katika maisha yetu ya kila siku. Sasa sikiliza, leo nakuletea habari hii ya kwamba hukumu hii hatutegemei kutegemea ya kwamba itaanza. Leo hii sisi tunaoishi katika maisha hii ya wakati, hukumu ipo inaendelea. Kile kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema ya kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Anaendelea kusema ya kwamba akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Hasemi kwa maana saa ya hukumu yake itakuja. No, anasema ya kwamba kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Na hapo ndipo ambapo wengi wanaweza kuwa na maswali. Na lakini leo sitazama sana ndani kwa sababu ya muda wetu, lakini ninataka nikuonyeshe tu kidogo ili uweze kufahamu ya kwamba tunaishi katika wakati wa hukumu, na hukumu imeanza, upelelezi unaendelea katika maisha yetu. Kile kitabu cha Danieli 8 mstari wa 14 unasema ya kwamba Danieli 8:14 anasema akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300. Kwa maneno mengine siku 2300. Kama unakumbuka jana nilikwambia siku moja inaundwa na jioni na asubuhi. Jioni katika lugha ya Kiebrania ikimaanisha masaa 12 ya giza, lakini asubuhi katika lugha ya Kiebrania, lugha halisi ya Biblia, ikimaanisha masaa 12 ya nuru. Kwa hiyo anasema ya kwamba akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Na patakatifu panapozungumzwa hapa, moja ni patakatifu pa mbinguni. Ndiyo patakatifu ambapo Musa alionyeshwa sampo yake na akatengeneza ile hema ambayo tulikuwa tumeiona iliyokuwa na ua wa nje, lakini ikawa na vyumba viwili ndani. Kuna vitu vingi sana ndani ya kujifunza katika lile swala, na swala mojawapo ambalo tunaweza kujifunza katika ile patakatifu ya duniani ambayo Musa aliambiwa ajenge ni swala la hukumu, kwa sababu ilitokea namna hii: siku zote za mwaka dhambi zilikuwa zikipelekwa kupachafua patakatifu, lakini kulikuwa na siku moja ya mwaka ambapo patakatifu palipaswa kutakaswa, dhambi zilipaswa kuondolewa kutoka patakatifu, na hiyo ilikuwa inafanyika tarehe 10 mwezi wa 7. Sasa hiyo huduma ya utakaso ndiyo ambayo ilikuwa inajumuisha huduma ya hukumu. Kwa hiyo anaposema ya kwamba hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa, anaongelea pia swala la hukumu litakalotokea katika ile patakatifu pa mbinguni. Na kwa namna hiyo, ngoja leo nikudokeze. Biblia inafunua wazi ya kwamba katika kile kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 6 ya kwamba siku moja sawa kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo kama ni siku 2300 ni sawasawa na kusema miaka 2300. Nitakupitisha tu kwa haraka, lakini nina imani ya kwamba Roho Mtakatifu na kadri utakavyonyenyekea kwa Yesu Kristo kukufundisha juu ya swala hili, atakuelekeza na atakuweka wazi. Sasa kama ni miaka 2300, kumbuka nimekuambia siku moja sawasawa na mwaka mmoja, na pale anasema siku, yaani jioni na asubuhi 2300, yaani siku 2300. Kwa hiyo ni sawa na miaka 2300. Ilianza Kuhesabika lini? Nianze tu kukupitisha tu kwa haraka katika historia hii ya kwamba ilianza kuhesabika ule mwaka wa 457. Nikubalie nikueleze hili katika usiku wa leo kwa sababu ya muda tulio nao, ya kwamba ilianza kuhesabika ile miaka ya 457 kabla ya Kristo, before Christ, na kwa sababu hiyo ilitembea mpaka ule mwaka wa 34 baada ya Kristo. Na ilipotembea mpaka hapo, hapo ndipo ambapo yule shemasi anayeitwa Stefano, ambaye katika maandiko alipigwa mawe, ndipo kilipotokea kisa chake katika mwaka huu. Kwa hiyo kutoka 457 kabla ya Yesu mpaka 34 baada ya Yesu ni miaka 490. Kwa hiyo ili kupata mwaka ambao au idadi ya miaka ambayo imebaki mbeleni, ili ile miaka 2300 iishi, patakatifu pa mbinguni paanze kutakaswa, hukumu ya upelelezi ianze. Tunafanya nini? Nyinyi ni wana mahesabu. Tunachukua miaka 2300, tunatoa miaka 490, na hivyo tutabakiwa na miaka hii hapa 1810. Na exactly ukiizidisha kutoka hapa 34 ukijumlisha hizi inaangukia 1844. Kwa hiyo kuanzia 1844 mpaka wakati huu tunaokaa, amini usiamini, tunaishi katika muhula wa hukumu ya upelelezi. Maisha yetu yanachunguzwa, records zetu zinawekwa vizuri, na ndio maana katika lile fungu la kitabu cha Ufunuo 14:6-7 akasema kwamba kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Hasemi itakuja, anasema imekuja. Kwa maneno mengine ipo na inaendelea. Kwa hiyo ukiwa kama mwanadamu unayeishi katika wakati huu, tambua ya kwamba tunaishi katika muhula wa hukumu ya upelelezi. Ni nini ambacho kitatumika katika hukumu hii? Ni amri za Mungu. Amri 10 za Mungu ndizo ambazo zitatumika. Ngojeni niwaeleze wazi. Ibilisi sasa hivi amekuja na hoja ya kuwaaminisha watu ya kwamba amri 10 za Mungu hazifai tena. Amri, sheria hizi 10, amri hizi zimepitwa na wakati, kwamba baada ya Kristo basi hizo amri hazifai tena, ili waweze kuishi tu sawasawa na wanavyotaka, ili muda uishe wapotee bila kufahamu. Lakini leo ninakuletea ujumbe huu, usikubali kudanganywa na maajenti wa Ibilisi. Ni wengi, wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti, wengine ni viongozi wakubwa katika dunia hii, wanaweza hata kukudanganya. Kumbuka nilikueleza makundi mawili ya sheria, ya kwamba kulikuwa na moral laws ambazo ndizo hizi amri 10, lakini kulikuwa na ceremonial laws ambazo hizo ni zile sheria za mfumo wa kafara. Hivyo baada ya Yesu Kristo, ceremonial laws ndio zimewekwa kando. Hatuendelei kufanya kafara za kuchinja leo. Kwa nini? Zimekwisha kukutana na kitu halisi ambacho ni kifo cha Kristo. Lakini kwa habari ya moral laws, nataka niongelee hili msumari. Zipo na zitatumika katika hukumu. Hivyo ukiwa kijana katika wakati huu unaoishi, tambua ya kwamba utakutana na amri hizi katika hukumu ya Mungu. Na nikueleze wazi, Musa aliambiwa atengeneze patakatifu na akaweka sanduku la agano. Na alipoweka sanduku la agano katika ile patakatifu, akaweka amri 10 ndani ya sanduku la agano. Hii ni ishara tu ya kwamba kile alichoonyeshwa kilichoko mbinguni ndicho alichojitahidi kukitengeneza katika dunia. Sasa kama amri 10 pia ziko mbinguni, unapata wapi ujasiri wa kusema ya kwamba zimepitwa na wakati? Hazijapitwa na wakati. Ni kweli ya kwamba amri haziokoi, ila zinatuonyesha jinsi tulivyopungua na kutuelekeza kwa yule ambaye anaweza kutusaidia, lakini hazijapitwa na wakati. Zitatumika katika mahakama ambayo wewe na mimi tutasimama. Kitabu kile cha Mhubiri 12 mstari wa 13 unasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Kwa hiyo awe papa, awe padri, awe shehe, awe mchungaji, awe mwinjilisti.
Akikwambia sheria zile za amri 10 zimepitwa na wakati, mwambie hapana, nimejifunza katika kweli ya maandiko matakatifu ya kwamba hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana ndiyo jumla impasavyo mtu. Na hukumu ni habari njema kwa wale ambao kiuhalisia wamempatia Yesu Kristo mioyo yao kwa dhati, si kwa mdomo tu. Manake kuna kusema kwa mdomo tu, ila naongea habari ya mtu ambaye amempatia Yesu maisha yake kweli kweli, amemkabidhi, amejisalimisha kwake. Hukumu si habari ya kitisho. Kwa nini si habari ya kitisho? Ni kwa sababu huyo Yesu Kristo yupo katika ile mahakama, yupo katika hii mahakama ambayo ni mahakama ya ulimwengu. Katika kile kitabu cha Warumi 8 mstari wa 10 unasema ya kwamba na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Ni kusema ya kwamba yule mfalme ambaye tulimuona anayeitwa dhambi, ambaye alitoa mamlaka katika nia ya mwanadamu, anakosa nguvu, na hivyo Kristo ndiye anayetawala, na hivyo yale yote aliyoyaagiza ikiwemo amri zake, automatically mwanadamu anazitii, si kwa nguvu zake, bali ni kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yake. Na anaendelea, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Warumi 6 mstari wa 20 na 22 unasema ya kwamba kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, dhambi inaendelea kuchorwa kama mtawala, mtawala aliyejipenyeza katika nafsi ya mwanadamu, aliyejipenyeza katika nia. Hivyo anasema ya kwamba kwa maana mlipokuwa wakati uliopita, wakati ambapo ulikuwa humjui Yesu, wakati ambapo ulikuwa hujampa Yesu moyo wako kikamilifu, anasema ya kwamba kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni kusema ni haki ipi? Ni ile haki ya Yesu Kristo, tabia yake ambayo inafunuliwa pia katika amri 10. Anasema ya kwamba lakini sasa mkiisha kuwekwa huru, yaani mkishampokea Yesu Kristo na kumruhusu akae katika mioyo yenu, anasema ya kwamba na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu. Mnayo faida yenu, wala hamna hasara. Ulimwengu wakatae, watu wawakatae, viongozi wawachukue, wawasete magerezani. Anasema ya kwamba mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Badala ya kupotea milele, sasa inageuka inakuwa uzima wa milele. Kwa sababu tu huyu mwanadamu amempatia Yesu Kristo maisha yake. Huyu mwanadamu aliyeumbwa katika hali kamilifu, aliyeumbwa katika usafi wa nia, katika hali timilifu kabisa, pale aliporuhusu mtawala huyu anayeitwa dhambi kuingia katika ile nia yake ya ndani, basi nia yake ikatawaliwa na mtawala huyu anayeitwa dhambi. Kwa hiyo automatically hata akitaka kutenda lililo jema aliloagizwa hawezi, kwa sababu ndani yake ile dhambi inafanya kazi. Nilikueleza ya kwamba dhambi inasimama kama mfalme, lakini pia kuna matendo ya dhambi, tamaa zake. Unapoona mtu leo anaua, kiuhalisia yupo mtawala ndani yake ambaye ni huyu dhambi aliyemfanya auwe. Lakini huyu mwanadamu anapomsikia Yesu Kristo, anaposikia habari za Yesu Kristo zinapothibitishwa katika moyo wake, na akaona alipopungua, na akaona hitaji lake, na akampatia Yesu Kristo mamlaka kamili, Yesu Kristo anaingia. Pale ambapo Yesu anasema tazama nasimama ninabisha, yeye anayesikia na kufungua mlango nitaingia, anatimiza hiyo ahadi ya kwamba anaingia na anaitwaa ile nia ya mwanadamu. Na anapoitwaa ile nia ya mwanadamu, huyo mwanadamu nia yake inakuwa ndani ya Yesu Kristo. Na hivyo Yesu anaikamata nia ya mwanadamu na kuiweka mateka chini yake. Dhambi iliyojifunga ndani ya nia ya mwanadamu inakosa nguvu zake. Automatically huyu mwanadamu anafunikwa na haki ya Yesu Kristo. Mabadiliko yanaonekana katika maisha yake ya kila siku, hatua kwa hatua anauendea ukamilifu, na hata kufika katika wakati Siwezi kuishi bila kutenda dhambi, lakini kwa kupitia huyu Yesu inawezekana kabisa, inawezekana, kwa sababu anaporuhusiwa anaitawala, anamtawala yule mtawala mpaka anampoteza kabisa. Kwa utaratibu anamwafifisha mpaka anakosa nguvu, na huyo mwanadamu mpaka anafika kiwango cha maisha yanayotakiwa ya kimbingu. Na hilo linawezekana ni kwa kupitia Yesu Kristo. Na kitu kingine ambacho ninataka nikwambie, kwa nini sasa mahakamani hii, mahakama hii ni habari njema pia? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye wakili. Katika ile mahakama Yesu Kristo ndiye wakili, lakini pia ndiye mwombezi, ndiye mtetezi wa kila mwanadamu. Usitafute mwombezi mwingine, usitafute kamwe. Wapo ambao wanasema Bikira Maria ndiye mwombezi wao. Hakuna, hakuna, hakuna. Narudia na nasema hakuna. Mwombezi ni Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Bikira Maria pia anamhitaji Yesu ili aweze kutakaswa dhambi zake. Shetani anaingiza mafundisho ambayo yanaafifisha ukweli wa wokovu wa mwanadamu. Lakini katika siku ya leo ninakuletea habari njema ya kwamba ukweli ni upi kuhusu mahakama hii. Moja, amri 10 za Mungu ndizo zitakazotumika katika mahakama hii. Lakini wengine wanaweza kukuambia ya kwamba neema imeondoa sheria za Mungu. Mwambie hapana. Kwa nini? Kwa sababu huyo Yesu Kristo ndiye anayechorwa kama neema. Anapopata nafasi katika moyo wa mwanadamu, anamwezesha automatically huyo mwanadamu kutii maagizo yote ya Mungu. Kwa hiyo neema ya Mungu haiondoi amri 10 za Mungu, bali neema ya Mungu inamwezesha mwanadamu kutii maagizo ya Mungu. Ndio maana katika kile kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 12 anasema, semeni ninyi, wewe mwenyewe sema, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Sheria ya uhuru inayotajwa mahali hapa ni amri 10 za Mungu. Lakini jambo jingine, ukweli ni upi? Yesu ndiye wakili wako. Ndio maana anasema katika maneno haya, kitabu kile cha Mathayo 10 mstari ule wa 32 hadi 33 anasema ya kwamba basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, kamwe usiogope kumkiri Yesu mbele za watu. Hata kama umeshikiwa bunduki, mkiri Yesu. Huyo ndiye ambaye mwokozi wako, ndiye wakili wako, ndiye mwongozi wako. Usitafute wakili mwingine. Kwa hiyo anasema maneno haya, basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote, awe papa, awe mchungaji, awe mwinjilisti, hata awe ni nani, awe rais, bali mtu yeyote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni wakili wa wanadamu. Ninapokwenda kumaliza, sikiliza ujumbe huu kwa ajili yako wewe ambaye ni kijana. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 11 mstari wa 9 unasema, wewe kijana, wewe ufurahie ujana wako, ufurahie na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako. Kama ni kusoma, soma. Kama ni kutafuta maarifa, tafuta. Kama ni kusafiri nchi za mbali, safiri. Kama ni kufanya kazi, fanya. Anasema ya kwamba na katika maono ya macho yako, yaani njozi zako, timiza. Lakini anagonga neno hili, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo siku moja, nina imani katika neno la Mungu ya kwamba nitasimama katika mahakama ile. Kama itatangazwa ya kwamba sikufanikiwa kuingia, itakuwa ni hukumu na nitapotea milele. Lakini kama itatangazwa ameshinda kwa damu ya Yesu, itakuwa ni furaha na amani. Ni wangapi ambao wanatamani kuingia katika maisha haya ya milele? Macho yote yakiwa yamefungwa, nataka kutoa wito maalum. Macho yote yakiwa yamefungwa, Vyote ikiwa. Ni wangapi katikati yetu katika wakati huu wanasema kwa moyo wa dhati, nimegundua ukweli ambao ninahitaji kumpatia Yesu maisha yangu. Oh, na nipo tayari hata kwa njia ya ubatizo. Ee Yesu, nipokee. Kwa nini usinyoshe mkono wako? Oh, asante kaka, asante, asante, Mungu akubariki. Asante, Mungu akubariki. Kwa nini usinyoshe mkono wako? Oh, asante. Ya kwamba nimesikia Roho akinisihi kwamba muda ni sasa, kijana. Kwa nini usinyoshe mkono wako? Sasa ninakusihi kwamba tutakapokuwa tukitoka, usiondoke, usiondoke, nione tuonane, ili tuweze kuweka mambo sawa. Na hivyo tuombe. Baba wa rehema, Mungu uliye mkuu, umetuita nasi tumesikia sauti yako, tunakuomba tupokee. Ee Yesu, tufunike kwa damu yako. Hatuwezi kuokolewa kwa haki yoyote ile, ni haki yako peke yako tunayotegemea. Tusaidie. Dhambi wakati mwingine inatushinda, lakini basi tupatie ushindi wa dhambi. Ndio ombi letu kupitia Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
We have a high priest up in heaven. Hallelujah. Oh, hallelujah. He's our defender before the Father, in a temple made by God, not man. Behind the veil, in a place most holy. Hallelujah. Oh, hallelujah. Investigating, he clears the record of those redeemed by his own blood. He's blotting out my sin in the sanctuary. He seals my bond with him in the sanctuary up in heaven. He makes provision for me in the sanctuary. He's purifying heaven's temple. Hallelujah. Oh, hallelujah. In preparation for his returning, for those who love and follow him. He's blotting out my sin in the sanctuary. He seals my bond with him in the sanctuary up in heaven. He makes provision for me in the sanctuary, at the mercy seat, in the Holy of Holies, in the Holy of Holies, we meet. He's blotting out my sin in the sanctuary.
For me in the sanctuary, in the sanctuary, in the sanctuary.
He's blotting out my sin in the sanctuary. He seals my heart with him in the sanctuary up in heaven. He makes provision for me in the sanctuary, in the sanctuary, in the sanctuary.
In the